Sema najitambulisha kwa majina kamili, government names, Rajabu Abdulkahari Ibrahim. Tulio wengi mnanifahamu kama Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo na majina mengine ambayo mnayapenda. Kipekee kabisa tuchukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema kwa kutukutanisha leo mchana huu saa 7. Hivi ndio tulikubaliana press conference yetu ianze saa 6, lakini kwa bahati, kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu kidogo tumechelewa some minutes. Lakini pia niwashukuru kwa uvumilivu wenu, subira na kulipa nguvu ili swala na kulifanya liwe la maana zaidi. Kwa kipekee niwashukuru kwa kuja ndugu waandishi wa habari. Najua wengi tuna majukumu mengi ya kufanya, lakini mmeona kwamba okay, ndugu yetu au ndugu yenu amewaomba mje hapa leo Hyatt na mkaacha kila kitu mkaja kwa ajili ya kuniunga mkono. Kikweli shukrani zangu haziwezi kuwa na mwisho, kwa sababu naamini siku zote medias ndio zinamfanya msanii kile kidogo anachokitamka basi kiwe kikubwa kwa mashabiki zake. Kikweli ninawashukuru sana. Kuna jambo maalum ambalo leo limenifanya niwaombe au niwasumbue, mwache kazi zingine mje kunisikiliza, ambalo niko very excited kulieleza mbele yenu na kueleza wananchi wote wa Tanzania na dunia kwa ujumla. Lakini pia tutakuwa na mawili matatu ya kuzungumza, kushauriana kama vijana ambao ndo taifa la leo, lakini pia kundi la vijana maalum ambalo lina umuhimu sana katika jamii ya waandishi wa habari pamoja na wasanii, kwa sababu I'm very sure kwamba nikiwa nazungumza hapa wasanii wenzangu pia wananisikiliza popote pale walipo. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ningependa kwanza muone kilichofanya, kitu ambacho kimeni inspire na kimetu inspire kwa pamoja, ambacho bila shaka tumekuwa tukifanyia kazi kwa muda mwingi sana. Mkione ni nini, then tupata nafasi ya kuzungumza, kuelezea zaidi. Lakini pia kama nilivyosema jana kwamba leo kwa mara ya kwanza nitajitahidi nijibu maswali 1000 buku. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuuliza maswali hakikisha umejiandaa na maswali yako 10, 20, hamna yale mambo ya kusema okay next au skip, kwa sababu nataka tuione nguvu ya shilingi 1000 au nguvu ya buku, au tuipe thamani shilingi 1000, tuipe thamani buku. Kwa hiyo chukue nafasi hii kuwakaribisha meza kuu, tusimame tuweze kuwaonyesha kilichotufanya tuje hapa leo, then we talk about it. Lakini naamini kabisa bila shaka ni habari njema and I'm very super excited. Makofi kidogo jamani. Hamwezi kuwa disappointed. Thanks. Ladies and gentlemen, please. Bombo class. Wapigie makofi ndugu waandishi. Ndugu waandishi. Anaitwa Meneja Chopa. Meneja anasema hivi viatu vya hela nyingi tunaweza kuvivalia huku ukubwani baada ya kuanza safari zetu za Italy. Ukubwani kitu cha kawaida. Mabibi na mabwana, karibuni sana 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 sana. Ndugu waandishi wa habari, watazamaji wote Tanzania nzima na mataifa ya jirani, karibuni sana. Hii kitu inaitwa Bukua Milioni.
Inapotajwa milioni lazima ushtue kidogo jamani, lazima ushtue kidogo. Nikisema bukua, waandishi mnasema milioni. Bukua milioni. Yaani kwa hii ndio sehemu pekee ambayo itatupa mfano wa kuiheshimu pesa, kuipa thamani kila pesa. Shilingi 1000 kwa maisha yetu au kwa matumizi yetu, unaweza ukaicount kama ni pesa ndogo sana, au tunaicount kama ni pesa ndogo. Unajua kuna imefika wakati sio hela ya kuhesabu, lakini believe or not, shilingi 1000 inaweza kubadilisha maisha yako. Nianze kwa kusema niwashukuru wananchi wote kwa kunisupport, waandishi wa habari pia. Tangu nimeanza muziki, tangu nipo under record label, lakini kwa uwezo wenu, kwa support yenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila siku nimekuwa nikikua. Ikafika wakati nikawa na record label kubwa ambayo kila mtu sasa hivi anaitamani, anaisikia na kuitazama. Lakini pia siku zote nimekuwa very supportive, nimesapotiwa sana na watu wa mtaani. Na nilikuwa nikisema kwamba okay, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu kama atanipa fursa, aidha riziki au kufahamiana na watu au kwa namna yoyote ile, nitatengeneza kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine itanisaidia kurudisha at least hata robo ya fadhila, kwa sababu siwezi kurudisha hata nusu. Watu wote ambao mnanitazama sasa mmekuwa mkinisupport sana. Kwa hiyo so far naweza nikasema ilikuwa ni ndoto ya siku nyingi, lakini finally kama unavyoona, Mwenyezi Mungu ametufanikisha. Tumepata hii kitu inaitwa Bukua Milioni. Ni platform ambayo kama nilivyotangulia kwa kusema kwamba inaweza ikabadilisha maisha yako au ikaongeza value moja ama nyingine katika maisha yako. Bettings ni nyingi sana Tanzania, na kwa support yenu mmenifanya Harmonize nikawa msanii ambaye anatizamwa na mambo ya mipira au games. Betting ni kitu ambacho I've been doing since. Kwa hiyo nishapokea offers nyingi sana za kuwa brand ambassador au kuwa balozi, au bwana sisi tuna betting yetu kampani, naomba usije tupostie, lakini hamjawahi kuniona hata siku moja nikifanya hivyo, kwa sababu cha kwanza nilikuwa nataka nijue kwamba okay, watu wanaofanya betting wananufaika nini. Lakini cha pili nilikuwa nataka nijue serikali inanufaika kitu gani. Cha tatu nilikuwa nataka nijue wale wanaocheza, yani licha tu ya kushinda, okay, mtufanye mtu amecheza lakini hana bahati hajashinda, ananufaika kitu gani? Kwa hiyo nikapata jibu kwamba wanaoanzisha bettings, of course owner betting of course wanapata, lakini pia serikali yetu iko macho sana, iko makini sana. Kwa hiyo pia wanapata nao faida pia kupitia betting companies, hiyo liko wazi. Lakini wale wanaocheza wakiferi, wale ambao wanaoferi ambao kwa namna moja ama nyingine ni wengi, hawanufaiki chochote. Kwa nikasema okay, siku nitakayokuwa na betting au siku nitakapofikiria kufanya betting, nitatengeneza mazingira kwamba okay, betting awe anapata mtu ambaye tuseme serikali inayokusanya kodi ushuru pia hiyo inapata, lakini pia hata mtu ambaye atafeli atakosa pia naye anapata. Anapataje? Nataka nitengeneze betting ambayo achilia mbali sport betting, achilia mbali vitu vingine. Nataka nitengeneze betting ambayo hata mimi mwenyewe nikifanya vitu vyangu nikiona vimekaa vizuri, okay, naweza nikaweka risk nikasema okay, ndugu zangu, the only place I can naweza kurudisha ni hapa. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 1000 yako unajaribu bahati, atakayepata anapata, atakayekosa leo anasubiri kesho. Lakini wale ambao watafeli watanufaika vipi? Asilimia kubwa itakayopatikana kupitia bettings itakuwa inaenda kusaidia katika sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kuwawezesha ndugu zangu wa machinga, dereva bodaboda, dereva wa bajaji, mama ntilie, kwa sababu mimi na mimi ndio mashabiki zangu wakubwa sana ambao wamenisupport kufika hapa. Kwa hiyo siku hadi siku tutakuwa tunaenda kuzigusa hizo jamii au kuyagusa hayo makundi, mama ntilie, bodaboda, kuwezeshana na kuona okay, kwa kiasi gani tunaweza tukasonga wote kwa mbele, tukashikana mikono wote tukasonga. Kwa hiyo ni naweza nikasema ni game ambayo iwe umeshinda au haujashinda still unanufaika. Na mimi kwangu siichukuli kama ni sehemu ambayo ya kutengeneza riziki au ya kujipatia kipato. Nacho focus nacho ni kuona kwamba okay, tunawezaje kushikana na ndugu zangu ambao wako mtaani kwa pamoja tukasonga. Na tumeweka game ambayo Ukiachilia mbali kushinda zawadi tofauti tofauti, ukiweka shilingi 1000 unaweza ukashinda milioni mpaka milioni 10. Lakini pia tumeweka zawadi za kila wiki. Kama nilivyosema, lengo ni kuwezeshana sisi wenyewe kwa wenyewe, tushikane mikono tuweze kuvuka. Kila Ijumaa tutakuwa tunatoa motorbike, pikipiki kama mnavyoona hapa. Sogea kidogo hivi bodi tuwaone. Kama unavyoona hapa, na niseme tu kipekee kabisa nishukuru kampuni ya King Lion kwa sababu kama nilivyosema kwamba okay, Mwenyezi Mungu anaweza kubariki kufahamiana na watu, anaweza kubariki riziki. Kwa hiyo na mazungumzo mazuri sana, tunafahamiana vizuri sana na wamiliki wa King Lion. Kwa hiyo tukafikia mwafaka kwamba niwaambia kwamba lengo langu ni hili na kuona nawezaje kuempower jamii yangu au makundi yangu ya watu ambao wananisupport huko nilikotoka, machinga, wafanya biashara ndogo ndogo au vijana wapambanaji mtaani. Basi wakasema okay, no problem, sisi tutakusupport kwenye hii project. Kila Ijumaa tutakuwa tunatoa pikipiki moja. So kila Friday tutakuwa tunatoa pikipiki moja. Kwa hiyo unaangalia ndani ya mwezi tutakuwa na vijana wenzangu ambao watajipatia kazi za kudumu kama endapo watakuwa tuna akili nzuri kujishindia pikipiki and all that. Na pikipiki moja Ijumaa ni swala ambalo tumeanza nalo tu, lakini ambalo tuliko ndani ya uwezo wetu, lakini the more days goes tutaangalia okay tunafanyaje, the more watu watakapokuwa wanajiengage na kujiinvolve, tutakuwa tunaangalia kwamba okay, kama kuna hitaji wa kutoa 2, 3 hata 5, kwa sababu lengo kubwa ni kushikana mikono wenyewe kwa wenyewe tuweze kupanda mlima wa mafanikio. Kwa hiyo kwangu mimi nitakuwa naitumia sehemu ya kama CSR kwa kila riski ambayo nitakuwa naipata, kuna moja ama nyingine, kuona nawezaje kuempower makundi mengine ambayo they also still need baadhi ya asilimia ya kutoa kuempower watu tofauti tofauti, lakini pia makundi tofauti tofauti ambayo yanahitaji. Of course nimekuwa nikifanya hivyo, lakini kwa uwezo wangu mdogo najua kabisa siwezi kuifikia Tanzania nzima. Kwa hiyo at least basi nitakapo nitengeneze platform ambayo itakuwa ibague ichague. Kama uko Mwanza unaweza ukajishindia, kama uko Dodoma unaweza ukajishindia. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna bettings nyingi, hii hapa haipo 100% kwangu mimi kama betting, ni sehemu ambayo nitaitumia pia kurudisha katika jamii. Kwa hiyo nitakuwa nafanya testimony mimi mwenyewe. Basi akitokea mshindi ameshinda pikipiki Ijumaa, yuko Dodoma, yuko Mtwara, yuko Arusha, I go myself and naenda kukabidhi na kuinspire wengine pia. Lakini pia ukiachilia na utamu wa zawadi hizo ambazo tumezitaja, na pia huu mchezo una limitation na unatakiwa kucheza kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na ningependa kuchukua hatua hii fupi kuwaelekeza jinsi ya kucheza. Najua waandishi mna maswali mengi sana na leo maneno yatakuwa ni mengi sana, lakini tufanye kwanza vitu vya muhimu. So jinsi ya kushiriki kama ifuatavyo. Kama unatumia Airtel Tanzania, unabonyeza nyota 150 nyota 60 leli, alafu unachagua namba mbili, unachagua namba 5 lipa bili. Samahani, sio namba 2, namba 5 lipa bili, alafu chagua namba 4 kiasi, weka lipa namba mia, lipa namba 553111. Hii ni ya msingi sana ya kuzingatia, au unaweza kuweka tu code jina Konde. Kwa hiyo ukiwa na 1000 ambayo unaona kabisa bwana hii haina kazi, jaribu pa kubukua mamilioni ya Konde, huwezi jua bwana. Unaona bwana, wenyewe kwa wenyewe ndio tunashikana mkono, sio mambo ya kutabiri si timu fulani itashinda, huyu atapata kadi nyekundu. Hapana, mzunguko unakuwa ni mrefu sana. Wewe ukiona bwana hii buku yangu bwana haina kazi, weka hapo. Ukiona buku mbili haina kazi, wewe weka, kwa sababu huwezi jua riski itamwangukia nani. At the end of the day wote tuna
Habari. Okay. Usipigane. Ah, okay. So kama alivyotangulia kusema Harmonize, hii game ni particularly yeye mwenyewe alisema ana idea hivyo ya kurudisha kwa watu ambao wanamsupport sana, na ndio maana amesema mapato, asilimia kubwa ya mapato yatakayokuwa yanapatikana yatakuwa allocated kwa watu wao ambao wamewachagua. Lakini nilikuwa nataka kuja kuelezea tu kwa jinsi ya kuweza kupata nafasi ya kushiriki Bukua Milioni ili upate hizo nafasi za kushinda.
Pesa ambazo zitakuwa zinatoka kila siku, lakini pamoja ambazo pesa zitakuwa kama ni mtaji au kuna ndoto unayohitaji kutimiza, lakini na hizo bodaboda ambazo zitakuwa zinatoka kila Ijumaa. So mitandao ambayo inahusika ni mitandao yote, Halotel, Tigo, Voda na Airtel, na unaweza ukacheza au ukashiriki muda wowote kuanzia sasa hivi ongea. Jinsi ya kushiriki, unaenda kwenye menu husika ya mtandao wako, kisha unachagua namba ya kampuni, kuweka namba ya kampuni, au kwa watu wengine kwenye mitandao yao kuna sehemu inakwambia michezo ya kubahatisha. So ukishachagua namba ya kampuni, namba ya kampuni ni 553111, 553111. Kwenye kumbukumbu namba unatakiwa uweke namba 255, yani kama kodi ile ya Tanzania 255 neno konde, ili mtu unavoshiriki ijulikane Harmonize na unataka kupata vile vitu ambavyo ana offer Harmonize. Na draw zetu zitakuwa zinachezeshwa kila siku. Social atakuwa na promote, atakuwa anaonyesha, lakini pia kama mtu yako ushindi wako, lakini pia wengi au uhitaji ili waweze kufanikiwa kama alivyoweza kufanikiwa mwenzi, kwa sababu ni wachache ambao wanafanikiwa wanaweza kushika mkono watu wengine. Kwa hiyo ni jambo jema, ningemsapoti ndugu yetu kama tunavyomsapoti siku zote, ili na yeye tuone sasa. Tukishamsapoti ina maana ni yeye anabakia kutimiza ahadi ambayo ametupa hii leo, maana hii ni ahadi. Ikija ikipita miezi mingapi mingapi, tunaona kimya, tuone watu ambao waliosema na wasapoti, tuna uhuru wa kuja kufanyaje, kumuuliza, kwa sababu tuna mafaili tumesave, si ndio? Kamera kibao.
Thank you so much Kidoti. Kama alivyotangulia kusema kwamba huu ni mtaalamu, nadhani ameelezea kwa uzuri kabisa. Najua mimi ni mtu mkweli sana, ni mtu muwazi, lakini pia ni mtu mzalendo. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kizalendo na naamini kila kijana ambaye anaamini kwa moja ama nyingine. Kama nilivyosema, usichukue ile buku ambayo unataka ukanunue dagaa ule ugali kwenye amani. Chukua ile buku ambayo chukua ile buku ambayo unaona kabisa buku tu hili weka pale. Unaona bwana, huwezi jua pap mamilioni yamedondoka. Lakini pia kukazia tu hiyo point ya kusema kwamba kila tulichokizungumza lazima kiwe hivyo kijamii. Tuna usafiri hapo nje, tuna magari mawili, Costa mbili yanatutosha. Tule gara pia ili tuwaliza habari hii njema, kwa sababu kutakuwa na burudani. Binafsi nitaperform, lakini kutakuwa na wasanii wengine wengi tu ambao wataperform zaidi. Twende pale, naomba tudumike pale pia tukawafikishie ujumbe. Lakini kubwa zaidi ambayo itafanyika pale Mbagala inaendelea sasa hivi tunavyozungumza, unaweza ukacheza, ingia tu Bukua Milioni, unaweza ukacheza, lakini pia kutakuwa na draw na hizi pikipiki mbili mnazoziona hapa zitatoka leo. Lakini pia na fungu kubwa tu zitakuwa zinatoka. The more, yani ni kama tunachangiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo the more unavyoweka na wenzako juu anaweka, alafu kila mtu atakuja kupata mlima. Kwa hiyo I'm super excited na washindi watakuwa wanapatikana kila muda, kila dakika, kila lisaa, kila siku. Mimi furaha yangu itakuwa kuona kwamba nikipita mtaani wewe bana da nikutana hata watu wananiambia mwanangu boda boda nilishinda bukua milioni. Lakini pia ukiachana na boda boda, kila mwisho wa mwezi tutakuwa na draw kubwa ambayo tutakuwa tunatoa guta. Guta. Ndugu waandishi wa habari, nadhani tunalifahamu guta. Guta, maguta yale makubwa. Watakaye kuja pale Mbagala, naamini wote tunaenda pale, mtayaona pia na atakuwepo pale special kabisa kwa ajili ya pambanaji ambaye amejaribu kubukua milioni. Kwa hiyo kipekee mimi niwakaribishe sana na nichukue nafasi hii kumkaribisha mdhamini wetu au mtu ambaye tunafanya naye kazi kutoka King Lion, awahakikishie tu uhakika wa bidhaa zetu, uhakika wa pikipiki hizo mnazoziona na ziko tayari kutoka kiwandani kwa ajili ya kwenda mtaani kwa vijana ambao kwa moja ama nyingine wana ndoto au tunajitafuta. But thank you. Welcome, please welcome.